Na ametupa wasaa mzuri wa sisi kuwa sehemu ya huu mkutaniko ambao tunao kwa njia ya mtandao. Kwa majina naitwa Alinane Myahudi, mtumishi wa neno la Mungu ambaye Mungu ameachilia nafasi ya mimi kuweza kuwepo na kuweza kujifunza pamoja na wewe kwa habari ya neno lake na kwa habari ya vitu vitakatifu ambavyo yeye mwenyewe Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Namwamini Mungu sana ambaye ametupa nafasi hii. Namwamini Mungu sana ambaye ametupa wakati huu mzuri wa sisi kwa pamoja, kwa umoja wetu tuweze kuungana na kuweza kujifunza vitu vingi. Ninajua kila siku ambayo Mungu ameikusudia kwetu imebeba matokeo makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Siku ya leo natamani nijifunze pamoja na wewe kuhusu mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Natamani tuangalie vitu kadhaa kwenye kipengele hicho, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 9, tasoma pia wa 16 na 17. Biblia inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa ukisoma mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. So unaona hapo kuna miti miwili ambayo ndio ambayo natamani uweze kujifunza. Miti miwili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana yake ni miti miwili tofauti. Kuna mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa leo natamani niweze kuzungumza na wewe haya mambo yanamaanisha nini. Tumesoma Biblia inasema Bwana Mungu akafanya mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Manake kuna aina miwili, kuna aina mbili ya hiyo miti. Jambo kubwa ambalo natamani uone hapa duniani, wanadamu tunaishi kwa kutegemea vitu vikubwa viwili. Kuna wanadamu ambao tunaishi hapa duniani kwa kutegemea mti wa uzima, na kuna wanadamu tunaishi hapa duniani kwa kutegemea mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hayo ni moja ya makundi mawili ambayo yako hapa duniani. Wanadamu ambao wanategemea mti wa uzima na wanadamu ambao wanategemea mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na dunia ndipo ilipokaa. Maanake hata kama unaona kuna mvutano, ushindani, ziko hapa. Kuna watu ambao wanaishi kutokana na mti wa uzima na kuna watu wanaishi kutokana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa nimekuonesha hayo mambo mawili, na Biblia ndivyo ambavyo inazungumza na imeonyesha hicho kitu kwamba kuna mti wa uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nikianza na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Mtu wa Mungu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Adamu na Hawa walishawishika baada ya shetani kuwadanganya na wakaweza kuula. Ule mti ulikuwa na nini? Moja, ulikuwa ni mti wenye ujuzi au maarifa. Huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni mti ambao una ujuzi na maarifa. Unaweza ukaniuliza, Ulikuwa na ujuzi na maarifa ya kitu gani? Ujuzi wa mema na mabaya. Kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulibeba kitu ambacho kinaitwa ujuzi au maarifa. Na ilikuwa ni maarifa ya nini? Ya ujuzi katika mema na mabaya. Unajua, Mungu alipotuumba hakutuumba tukiwa na uwezo wa kutenda dhambi. Mungu alipotuumba sisi wanadamu hakutuumba katika uwezo wa sisi kuweza kufanya dhambi. Ndio maana alituumba kwa sura na mfano wake. Yeye Mungu hafanyi dhambi. Kwa hiyo alituumba kwa sura na mfano wa kwake. Mfano upi? Mfano ambao yeye hawezi kufanya dhambi, yeye hawezi kufanya makosa. Kwa Mungu alituumba katika dimension ambayo hatuwezi tukafanya dhambi. Sasa Biblia inazungumza ya kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndani yake ulibeba ujuzi. Ujuzi wa nini? Nimezungumza ujuzi wa mema na mabaya. Na hapo sasa mabaya maana yake ndo mema na mabaya, vitu sahihi na vitu visivyo sahihi. Maana yake mtu yoyote ambaye mti wa ujuzi wa mema na mabaya umedominate maisha yake ni mtu ambaye siku zote anatafuta kujua kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, kipi ni dhambi na kipi sio dhambi, matendo gani nifanye, matendo gani nisifanye. Mtu anakuwa kwenye dimension hiyo, mtu anakuwa kwenye mentality hiyo. Sasa plani ya Mungu haikuwa sisi tuishi kwa kutumia morality. Mungu alipomuumba mwanadamu hakutegemea mwanadamu adipendi kupitia morality ili aweze kuishi. Mungu hakutuumba ili tuweze kutegemea mti wa ujuzi wa mema na mabaya ili tuweze kuishi. Mungu hakutuumba ili tujue mema na mabaya ndipo tuweze kuishi. Utagundua mwanadamu alipojua mema na mabaya ndipo anguko lilipofuata kwake. Kinachotufanya sisi tuweze kuishi sio kujua mema na mabaya. Mti wa pili ni mti wa uzima, na hapa ilikuwa inaonesha foreshadowing ya Yesu Kristo. Ilikuwa inamuonesha Yesu Kristo ajaye aliye mti wa uzima. Ndio maana wewe hauwezi ukaishi kwa kutegemea matendo yako, morality. Na ndio maana sisi hatuishi kwa kutegemea matendo yetu, ila tunaishi kwa kutegemea uzima wa Yesu Kristo anaofanya na kuweka ndani yetu. Kwa kitu pekee ambacho kinafanya sisi tuweze kuishi ni uzima ambao Yesu Kristo anaweka kwetu. Ni uzima ambao Yesu Kristo ambaye amefanyika Mwokozi kwenye maisha yetu. Ule uzima ndio ambao unatufanya tuishi. Mungu hakutuplani sisi tuweze kuishi kwa kutegemea morality. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 4, anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maisha yetu yanategemea mti wa uzima ambaye ndiye Yesu Kristo. Maisha yetu hayategemei mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kujua wrong na right. Maisha yetu hayategemei kujua hilo. Maisha yetu yanategemea Kristo aliye mti wa uzima, sisi kukaa ndani yake na yeye kukaa ndani yetu ili tuweze kuzaa sana. Kristo anapokaa ndani yetu ndiye anakuwa na uwezo wa kuyadrive maisha yetu. Ila kitu kingine kikikaa kwenye maisha yetu, tukitegemea kwamba nitaishi kwa maadili, nitategemea maadili ili niweze kuishi, mtu wa Mungu hauwezi ukatoboa.
Kitu pekee ambacho kinatufanya tuweze kutoboa ni Kristo kuishi ndani yetu. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kama una swali mpaka hapo, usisite kuandika swali lako hapo chini, nitalijibu kwa uzuri kabisa. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Ninakuombea neema ya Mungu ikazidi kuwa kubwa na ikawe njema kwenye maisha yako, kwenye kila kitu ambacho unacho. Shalom.